Anaweza karudi nyuma, sisi tunatapagawa hapa, mtu kaipoteza. Tunaanza. Shabiki wa Yanga anaitwa Shetani, amekubali mnyama, anaogopa uwanja, atakibidhiwa mnyama, yeye hana uwanja, maana kija uwanja anaochafua. Sisi Simba tunafanya vizuri, tunakula za nje, hatuliza nyumbani. Mwaka huu Mungu atujalie. Shetani wa Yanga, kama una maneno ya kuongea na hawa jamaa ndugu zetu, kama kawaida, mimi naitwa Kai Mnyama, namkabidhi kijiti ndugu yangu Utopolo hapa, aniambie siku ya tarehe 30, je, atatoka atoi au anatoa au atoi? Shetani ya Yanga, unatoa au utoi?
Mimi nataka niongee tu kweli.
Ndio.
Kwanza Simba ongera kwa kucheza mechi ya kimataifa mkafunga goli moja.
Jamani, pigeni makofi.
Asante sana, asante.
Makofi jamani, makofi.
Alafu kingine Simba wote piga makofi kwa Mo Dewji, mpambanaji wa nchi.
Pigeni makofi basi. Oyo.
Pigeni makofi kwa Babla anaohangaika kwenda nje kuitangaza nchi ya Kitanzania.
Piga makofi wewe.
Nataka niongee point. Watu wote duniani wajue kuwa nchi zote duniani zimetangazwa na michezo. Kuna mtu ananiambia Brazil, subiri kwanza.
Twende, twende, twende ukiwa tuendelee.
Brazil ilitangazwa na nini? Subiri, Brazil ilitangazwa na nini?
Wewe huko kwetu leo.
Brazil ilitangazwa na nini? Marekani ilitangazwa na nini? China ilitangazwa na nini? Sasa wana Yanga wote, viongozi wote, mkishaona Mo anajitahidi kuipeleka Simba mbele. Sio kusema napenda Simba, Mo anataka Tanzania ijulikane kimataifa.
Safi, safi kabisa.
Sio kama mmenisoma?
Piga makofi jamani.
Sio kama mmenisoma? Tuongee ukweli. Ni kwamba mtu yeyote anayosema Simba toke kimataifa ni wale watu ambao hawatoki nje ya nchi. Lakini wanaotoka nje ya nchi ndio najua nchi hii lazima itangazwe na timu ambao Mungu kaupa upeo, kaipa kipaji, kenda. Mimi naona kama Mo Mungu kamtuma, nendeni duniani ukaiokoe Tanzania ijulikane.
Sawa, umeridhika na performance ya dakika 90 mnyama akipata goli moja kwenye uwanja wa Mkapa?
Safi.
Nimeridhika na nimefurahi, ila sijafurahi kuona anapata goli moja. Mimi nilikuwa nataka huyu South Africa alata magoli matatu au manne. Subiri kwanza basi. Alata manne.
Twende, sisi tunatangaza michezo.
Utani wa mpira, utani wa mpira. Ila JSM inaonekana.
Tunatangaza michezo.
Sasa tunataka tuongee kitu kingine.
Iache hiyo ifiche kwanza hiyo nyumbani.
Simba mmenizunguka. Nawaambieni ukweli. Simba mmenizunguka. Mmechukua kikombe cha Mapinduzi. Alafu mpambane mje mchukue kikombe cha FA. Ligi najua mchukui. Alafu mkinyanyue juu kila kikombe, mpige mabarojia. Uongozi wa Yanga utatutafutieni madaktari wa kuja kutegua akili zetu, kuziweka sawa. Kwa kuwa kombe la Mapinduzi mimi naona kama Simba nalinyemelea nyemelea. Tunataka vikombe hivi.
Siara linyemelea tunachukua.
Tunataka vikombe, tulikuwa tunataka vikombe hivi. Tulikuwa tunataka kikombe, tulikuwa tunataka kikombe cha Ngoya Hisani, tumekichukua. Cha Mapinduzi Simba kakichukua, afu tutaenda na matokeo. Mimi ni mpaka sasa hivi akili yangu haijakaa vizuri. Haijakaa vizuri.
Mzee wa Mikito Nunu.